Na kama una uwezo ukaona mtu ambaye hajui umuhimu wa elimu analegea kwa mlemavu, msaidie. Hicho unachokifanya Mungu anakiona, msaidie aende tu. Punguza kwako, msaidie huyu aende. Huenda kesho atakuwa mtu fulani, atakukumbuka. Kwa hiyo fursa sawa za elimu tuzipeleke kwa kila kiumbe anayeitwa mwanadamu, tumsaidie aende tu. Hakuna binadamu asiye na akili, hayupo hata mmoja, hata kichaa na akili. Ndio maana tukiendesha magari tunaona wanatembea kando ya barabara. Kwa nini wasitembee katikati ya barabara? Kwa nini wasitembee katikati ya barabara? Kwa hiyo hakuna asiye na akili, hayupo hata mmoja. Hata akiwa chizi anayevua nguo, ana namna anavyojisiri. Ile namna anavyojisiri ni kiwango cha uwezo wake. Usimbakue mtoto yeyote kwa namna yeyote. Narudia ile kauli yangu inayokataza watu, usimwite mtu kwa mfanano wa majina au mtoto wako kwa mfanano wa majina ya kitu chochote, kwa sababu hafanani na namna ambavyo wewe unamuita. Hiyo jinsi unavyomwita ndivyo ulivyo wewe moyoni mwako. Huwezi kumwita mtu jina ambalo wewe huna, liko ndani yako. Namwambia wewe unafanana na shangazi yako alikuwa mchawi, unafanana na mjomba wako alikuwa mlevi, unafanana na yule si, na wewe paka unasemaje, na wewe mbwa, na wewe fuko. Unapomtukana majina hayo yote, ni kwamba huwezi ukambadilisha paka akawa na maarifa, au huwezi ukambadilisha yule mtu unayemfananisha na shangazi yake yamkini alishakufa au mjomba wake yamkini alishakufa, ukambadilisha tena, atakuwa vile vile jinsi ulivyokuwa unamuita. Tafadhali sana, mwite majina mazuri mtoto wako, tamka vizuri kwa habari ya mtoto wako. Elimu inaanza kwako. Kuna watu na wafahamu na niwaseme ambao huwa wanaumba watu. Watu wanaoumba watu ni wanawake. Ndiye anayetoa lugha ya kwanza ukiwa matitini, anaongea ukiwa tumboni, ukiwa matitini anaanza kuongea na wewe. Mama anakuwa kama tahia, kwa sababu anaongea na mtu kama mbuzi, kwa sababu yeye haelewi hata unachomwambia, lakini ile lugha unayosema ni roho inayoingia ndani yake na ikafanya awe jinsi alivyo. Ukimwambia anafanana na baba yako akiwa matitini, hatakuwa kama baba yake ambaye yamkini alikuwa anakutukana na kukupiga makofi. Kwa hiyo ninaomba sana chanzo cha elimu kinachoanza kwetu tukitengeneze wenyewe kwanza kwenye miaka ya mwanzo, kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7, tukija tukawakabidhi sasa wenzetu wa shule ya msingi wanajua wanachokifanya, na wale wa sekondari wanajua wanachokifanya, na wale wa chuo kikuu wanajua wanachokifanya, alafu wanakuja kutuambia hapa kama walivyotuambia kwamba mimi ni daktari, sijui ni accountant, sijui ni mtu gani. Wote wakazungumza hapa, wanaleta matokeo ambayo waliyapata kwa wazazi, kwa walimu na kule kwa wakufunzi chuo.
Sisi waendeshaji wa shule binafsi, sisi hatushindani na serikali katika kutoa elimu, tunasaidiana na serikali katika kutoa elimu. Kwa hiyo kwa kuwa unaingia kwenye vikao mbalimbali ya kielimu ya kimkoa na kiwilaya, tunaomba uambie serikali yetu tukufu kwamba ipunguze kodi kwa shule za sekondari, shule za sekondari, I mean shule za private. Shule za private huwezi kuendesha kwa kutumia ada tu, lazima uingie kwenye mabenki ndio uweze kuendesha. Kwa hiyo tunaomba serikali ituondolee kodi, lakini pia tunaiomba serikali itupe ruzuku kwenye shule za private ili ziweze kusaidia katika miundombinu mbalimbali kama madarasa, maabara.
Na miundombinu mingine kama mabweni na kadhalika, ili watoto wetu waendelee kupata elimu bora. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunawapongeza wazazi wetu jinsi walivyokuwa bega na bega na sisi, na tunaomba waendelee kutuletea watoto wengine tuweze kuendeleza wawe kama hao walio graduate siku ya leo.
Kwa nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyotutendea hadi kufikia wakati huu wa mahafali ya 10 ya darasa la 7 kwa shule ya msingi ya Honest. Pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote mliohudhuria mahali hapa. Mmetoka maeneo mbalimbali, Mungu amewapa kibali cha kufika hapa. Karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya shule ya msingi ya Honest. Shule ya msingi Honest ilianzishwa mwaka 2006 ikiwa na wanafunzi 4 tu. Shule ilifanikiwa kutoa darasa la 7 la kwanza mwaka 2012, ambapo shule ilikuwa ya kwanza kiwilaya, ikawa ya kwanza kimkoa, na wakati huo ilikuwa na wahitimu 15 tu. Kama utakuwa umerekodi vizuri, wakati nazungumza mwanzo nilisema kuna baadhi ya watu nimewaacha kiporo, nitawatambulisha baadaye. Nafikiri sasa ni muda mwafaka, nitawatambulisha hao watu. Baadhi ya wanafunzi waliomaliza shule ya msingi Honest mwaka 2012, zao letu la kwanza kabisa, wapo mahali hapa.
Kwa majina naitwa Gabriela Mtwale, mzazi wa Kenny Stamili Pembe ambaye amehitimu leo katika shule ya msingi Honest. Napenda kutoa shukrani kwa walimu na uongozi mzima wa shule kwa kuandaa hii mahafali, kwa sababu shule zingine wameshindwa kuandaa mahafali, lakini shule hii wameweza kuandaa mahafali ili kusudi sisi wazazi tuje kujumuika pamoja na walimu na watoto wetu kwa ajili ya kuwapongeza. Maana miaka 7 walioishi shule ni miaka mingi sana. Mimi napenda kutoa shukrani kwa walimu na walezi wa shule hii ya Honest.
Naitwa Emi Masam. Ninatoa rai kwa wazazi wa watoto hawa ambao wamehitimu siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu watoto hawa wamelelewa katika hali ya kwanza, wamelelewa kidini ya kumjua Mungu. Alafu pili, wamefundishwa maadili ya jinsi gani ya kuishi na wenzao, jinsi gani ya kukaa katika eneo hili la shule hii ya Primary and Nursery School. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwamba watoto hawa wamekulia kujua kwamba Mungu amewatunza na kuwahifadhi. Kwa hiyo nitoe na rai yangu kwa wazazi kwamba watoto hawa kwa kweli tusiwaache waende ovyo. Watoto hawa wadumu katika eneo la kumtafuta Mungu, na pili katika elimu, maana elimu ndivyo hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba wasiache elimu iende zao, maana elimu ndio ufunguo wa maisha yao na ndio uzima wao. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wazazi wote wajue kwamba kuacha watoto nyumbani ni kwamba wanawajengea mazingira ya hatari, hususa tukiangalia hali ya maisha ya sasa hivi na mwenendo ulioko katika ulimwengu na dunia hii ya sasa, kwamba watoto wengi wanafanywa mambo ya ukatili, mambo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu, tena mambo ambayo yanasababisha wazazi wanakuwa na presha na wanakuwa na matatizo kwa sababu ya watoto wanafanywa vitendo vya ukatili, hasa kubakwa. Watoto wengi wanalawitiwa. Sasa hivi haijulikani hata mtoto wa kike ni yupi, wa kiume ni yupi. Watoto wanasagana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba watoto wasiachwe nyumbani. Watoto Watoto wapelekwe shule, hasa shule yetu hii ya Honest imekuwa ikilea watoto vizuri sana. Imewalea kwenye maadili ya kidini, imewalea na kwenye maadili ya masomo, ili wajue kwamba mwanzo wao ni upi na mwisho wao ni upi. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwamba tukiwaomba wazazi watie mfano kwa ajili ya wanafunzi hawa ambao wamehitimu leo. Tumeona kwa macho yetu jinsi gani watoto wengi wamefanya vizuri sana, masomo yote wamefaulu mpaka wamepongezwa kwa zawadi.
Jina naitwa Christina Zakaria Mtumia, ni mhitimu wa darasa la 7 wa mwaka 2022 kwenye shule ya Honest. Naishukuru Honest kwa kunipa elimu bora. Nitaenda kuitumia ipasavyo kokote pale, iwe nyumbani hata tunapoenda, pale ambapo Mungu atakapotubariki tunapoelekea.
Na 70 na kuendelea, yamkini wengine tutakuwa kwa Mungu hatujui. Watakuwa hawa ndio wamiliki wa hili taifa. Hawa, chochote ulichofanya kwa ajili ya elimu ya hawa watu hawa, ulifanya kwa imani. Ulifanya kwa imani ukitarajia. Na kwa sababu hiyo hawa tunawaweka mikononi mwa Mungu. Kila aina ya ubaya hautawapata hawa watoto. Na nyuso zao zivikwe utukufu ambao wakiingia.